Asante Karanja kwa taarifa hiyo ya kibarua na hali ya hatihati wapi? Haiti.
Haiti.
Tusonge mbele ambapo wakazi wa Baringo Kaskazini wameshinikiza serikali kufanya hima kutoa bunduki haramu mikononi mwa raia ili kukomesha mauaji ambayo yanaendelea kuripotiwa kila uchao katika eneo hilo.
Na walisema hayo wakati wa mazishi ya askari wa akiba na mwanafunzi wa chuo kikuu cha Kibabii ambao waliuawa kwa kupigwa risasi na majahili wanaodaiwa kutokea Tiaty mnamo Septemba tarehe 14.
Wawili hao, mtazamaji, walipoteza maisha wakiwa kwenye harakati za kuvuna asali.
Na mauaji hayo yalisababisha hali ya taharuki hasa katika maeneo ya Ngaratuko, Kosile, Kagir, Kibenos na Yatia.
Amani ilikuwa imetawala katika eneo hilo kwa muda wa miezi 6 baada ya serikali kuweka ulinzi katika eneo hilo, lakini mauaji ya hivi majuzi yamerudisha tena hali ya hatihati katika eneo hilo la Tiaty.
Tumetoa bunduki yote kwa Pokot. Hakuna kitu yenye tutafanya, hata wakiimba, waruke ngoma, wapande ndege, mpaka bunduki yote itolewe kwa Pokot. Bunduki isipotolewa, tutaendelea kushika watu.
Na majangili, vile waziri umesema, vile waziri Kindiki umesema, ile inaitwa shoot to kill. Sisi tunaunga mkono shoot to kill kwa wakora.